Naam, waligani na karibu katika habari kwa kina, tukuhabarishe yale ambayo yameweza kujiri kwa kutwa nzima ya hii leo. Hizi ni Habari Tanzania, ikiwa ni habari zenye tija zenye kukomboa wakati wako, lakini pia ambazo zimeandaliwa kwa umahiri wa hali ya juu wa kihabari. Na karibu sasa tukuhabarishe. Kumbuka matangazo haya unayafuatilia moja kwa moja kupitia internet kwa tovuti yetu ambayo ni www.shalomradioarusha.co.tz, lakini pia kwenye masafa yetu ya 97.3. Huyu ni Dismas Kaya na hapa ni mahala pazuri kama nini. Tunaanza na habari njema hai ya ufalme, na taarifa hii ni kutokea hapa jijini Arusha ambapo watu 110 wamempokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao katika kongamano la kupigania neema ya familia lililoandaliwa na Hekalu la Mbingu Duniani ambalo limeanza hii leo katika uwanja wa Kimandolu Tindigani. Akifungua kongamano hilo, mtumishi wa Mungu Mwalimu Onesmo amebainisha kuwa katika siku ya kwanza Roho Mtakatifu amesema na kanisa ya kuwa kila aliyehudhuria ni Daudi wa familia yake, ambapo Wakristo waamini wameanza kwa kuongozwa maombi ya rehema, ikiwa ndio ufunguo wa kuipigania neema ya familia.
Hebu mwanajeshi mmoja weke mikono juu. Hebu mpe Yesu makofi ya juu. Hebu mpe Yesu makofi ya juu. Hebu mpe Yesu makofi ya juu. Hebu shangilia yeye. Kuna familia imekuja kwa ajili ya kukutana na Mungu. Kuna familia imekuja kwa ajili ya kukutana na Mungu. Now let me tell you, nilifikiri leo tutaweka msingi wa mafundisho, lakini kitu cha ajabu sana Mungu akakiingiza kwenye roho yangu leo. Akaniambia siku ya kwanza leo watu nitakaowaleta ni wakina Daudi wa familia. Kasko Bahatos Kalama Kalinda Shoskabadis. Akaniambia nitafungua wakina Daudi wa familia, na watakapotoka hapo siku ya pili watakuwa na ushuhuda wa Goliati kuanguka kwenye familia, Goliati kuanguka kwenye uchumi. Angalia, Roho Mtakatifu ameshaanza maajabu. Please, Mungu anapoongea, Mungu anenapo anatekeleza. Aliwaambia wakina Paulo, kile mtakachokisema nitakuja nyuma yake kwa ajili ya kukuback up, kwa ajili ya kukitendesha kazi kivae mwili. My friend, I heard from him. Nilisikia kutoka kwake kwamba day one, wala usifundishe, wala usijitetee, wala usibabaike. Siku ya kwanza wale nitakaowaleta, hata kama mvua itanyesha, wale nitakaowaleta, saidia yule aliyoko nyuma ya jukwaa la mtu wa kamera. Man, wale nitakaowaleta day one ni wakina Daudi ambao nitawafungua, nitawapaka mafuta maalum ya kwenda kupigana kwenye familia. Shatakabaye. So tutakuwa na siku 5 za familia yako kukutana na Mungu, lakini specifically tutakuwa tunazungumzia familia na neema ya familia. Bwana Yesu asifiwe. Nataka unielewe hivi, kila familia ina neema yake. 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 Neema ni ya muhimu kuliko uwezo. Neema ni ya muhimu kuliko uwezo. Hii ni kwa sababu naweza nikashindana na uwezo wako, lakini siwezi kushindana na neema yako. Unanielewa mtu wa Mungu? Ndugu zako, majirani wanaweza wakashindana na uwezo wako, wanaweza wakashindana na taaluma yako, wanaweza wakashindana na ujenzi, wakachukua ramani ya nyumba kama ulivyojenga. Lakini kitu kimoja ambacho huwezi ukakopi kwa mtu ni kitu ambacho kinaitwa neema. Kama naweza nikakopi taaluma, ukisoma sheria naweza kusoma sheria, ukienda kusoma hotel management na mimi kesho naweza kwenda kusoma hotel management, ukienda kusoma driving na mimi kesho nitakwenda driving. Lakini kitu pekee ambacho siwezi nikakopi kwako ni kitu ambacho kinaitwa neema. Kwa tafsiri hiyo, kinachomtofautisha mtu, kinachotofautisha familia yako na familia nyingine ni neema. So kinachotofautisha familia yako ni neema. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu tuna siku 5 za kuzungumza kwa habari ya familia na neema yako, basi tegemea familia yako itatofautishwa katika jina la Yesu Kristo. Lakini naomba unielewe vizuri, ili tuweze kwenda kina, Ili tuweze kwenda masafa ya ndani kwenye kushughulikia familia, hatuwezi tukashughulikia familia bila kuanza na kitu kinaitwa rehema. Bwana Yesu asifiwe. So tunataka kwenda kudili na families na familia zetu, lakini hatuwezi tukaingia ndani ya familia. Kuna vitu hatuwezi tukavifikia kwenye familia bila kwanza kuanza na maombi ya rehema. So leo day one, maombi ya rehema juu ya familia yangu, right? Somo letu ni lile lile, familia yangu kukutana na Mungu, kwa sababu kongamano letu kuu linazungumzia familia yangu na neema. Lakini kabla ya kuzungumzia neema, kabla ya kuzungumzia familia, ni vizuri kwanza tukazungumzia rehema, kuomba rehema juu ya familia. Hii ni kwa sababu rehema itatupa mpenyo kwenye familia. Rehema itatupa access kwenye ulimwengu wa familia. Kuna vitu hatuwezi tukavifikia kwenye familia bila kutanguliza rehema. Kwa hiyo rehema ni opener, ndio inayofungua mlango wa sisi kuweza kuomba na kuifikia familia yako. Unanielewa mtu wa Yesu?
Baadhi ya Wakristo waamini waliohudhuria kongamano hilo walikuwa na haya ya kusema.
Haleluya, tunamshukuru Mungu, tumebarikiwa mno mno siku ya kwanza. Tunamshukuru Mungu kwa mafundisho mazuri Mwalimu Onesmo aliyotufundisha. Tumeomba juu ya rehema. Tumejifunza mambo makubwa sana kwamba rehema ni ufagio wa kufagia makosa yale ambayo yalikuwa anampa adui uhalali wa kutupiga katika maisha yetu. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, tunatamani tuone siku ya kesho itakuwaje kupigania neema za familia zetu baada ya kupata rehema za Mwenyezi Mungu. Hakika ninamsihi siku ya leo amekosa foundation, lakini bado Mungu wetu ni mwema, amerehemu wale ambao wameweza kuja na wale ambao hawajaweza kuja pia, ninaamini wamepata sehemu yao. Kesho si siku ya kukosa, na mafundisho haya kwa kweli kwa Mkristo, kwa ambaye si Mkristo, ana kila sababu ya kuyasikiliza na kuyapata kwa ajili ya kuishi maisha ya ushindi na neema tele katika maisha yetu hapa duniani na kurithi ufalme wa mbinguni baadaye.
Kwa kweli nimejifunza mengi kwa kuwa day one leo tumefundishwa kwa habari ya rehema, kwamba rehema inafanya kwamba adui asipate kibali kwenye familia. Rehema ni nguvu ambayo inazuia adui kuishughulikia familia na mambo mengi mengi kwa habari ya rehema.
Ndiyo, unamwambia nini mama dada ambaye amesalia nyumbani leo hajaweza kufika kwenye kongamano hili na kesho linaendelea?
Ninamwambia akaribie sana, kwa kuwa leo ni day one, lakini watu wamefunguliwa kwa viwango vikubwa sana, kwamba kesho ni zaidi na zaidi na zaidi, na yeye atakuwa mmojawapo kati atakayofunguliwa hapa uwanjani. Kwa hiyo namkaribisha sana.
Nakushukuru sana.
Asante.
Naam, Wakristo hao waamini wamefanyiwa mahojiano na mwanahabari za kifalme wa Yesu Kristo mwenzetu Emmanuel Kimaro. Lakini pia kongamano hili limeanza hii leo Disemba 2 na linatamatishwa Disemba 6 mwaka 2020 na limefunguliwa na kuhani Askofu Dr. Stephen Merisheki.
Tafadhali, kabla hatujaenda mbali sana, nyuma yangu kuna mtu, kuna Bishop Stephen Merishek. Naomba atasimama, alafu atasema neno moja na wewe, alafu tutaona kile ambacho tutaendeleza. Karibu sana Bishop.
Haleluya. Amen. Wakati ulipotimia, mwambie mwenzako, Kristo alizaliwa. Wakati ulitimia, wakati ulifika, tukampata Onesmo. Haleluya! Haleluya! Wakati umetimia, tumekupata wewe. Utapokelewa wewe, utapata uzima. Mungu akubariki.
Haleluya. Ngoma imeshafunguliwa, bado nasubiri tu tufungue mkutano. Ulishafunguliwa. Haleluya. Lakini upande huu kuna watumishi wa Mungu, kuna Pastor Naimani pale, kuna Pastor Nu, kuna Pastor Bigrube, kuna nabii wa kwanza kwenye maisha yangu, mama yangu. Hebu wasimame tafadhali wakupungie pale please. Watawapungieni pale alafu tutaendelea na kazi. Pastors please, naomba wape watu high five ya mbali alafu tuweze kwenda speed speed speed. Hallelujah. Mpe Yesu makofi ya nguvu wakati wakipunga. Thank you. God bless you. Hallelujah.
Hii Hii ni habari kwa kina ya Shalom FM. Na kongamano hili linafanyika pale viwanja vya Kimandolu Tindigani kila siku saa 9 alasiri mpaka saa 12 kamili za jioni, na litakwenda mpaka tarehe 6 Disemba, siku ya Jumapili. Na habari kwa kina sasa inaelekea kule mkoani Kilimanjaro ambapo